Katika Technology for Business, T for Business. So kama kawaida yetu, kumbuka kusubscribe ili kupata huduma zetu hizi za bure. Hutakiwi kulipia chochote, na ukiwa na swali unaruhusiwa kuweka comment yako hapo chini. So leo nataka nikakuelezee kuhusu software ya hulapp. Hulapp ni software ya watu kutafuta wafanyakazi. Ikiwa kwamba kuna kitu ambacho unataka kufanya au unataka wewe utafute mfanyakazi, sio mwajiri mtu akufanyie kazi fulani, basi hulapp ni sehemu ambayo inakusaidia wewe kufanya hayo yote. So kitu cha kwanza unatakiwa uandike hulapp. Hulapp.com. So hulapp.com ndo kama inafunguka hapa. So unataka niende kuonyesha hatua kwa hatua ni jinsi gani unaweza ukapata akaunti yako. So kitu cha kwanza hapa tena nataka nikukwambie kwamba jinsi ya kufungua akaunti yako, jinsi ya kusajili akaunti yako. So jinsi ya kusajili akaunti yako, click hapa kwenye upande wa kulia, una click, una register. So hapa kuna option mbili ambazo unatakiwa uzifuate. Kuna customer na tasker hii hapa. So ikiwa kwamba unafungua account ya customer, customer ni mtu ambaye anatafuta mfanyakazi na huku tasker ni mtu ambaye anataka anamtafutia mtu, yani anatafuta kazi. So tunaenda na una click option hii hapa. Kwa hiyo tunaenda na jina lako. Unafaa unaandika Mr. T for Biscuits. Ita Mr. T for Biscuits. Oh, no. Unaandika okay. Mfano unaandika jina lako. So kumbuka kuweka email yako, mfano C O nachukua donut.com. So hapa kumbuka kwamba kuweka username, unaweza kuweka tu Donald, mfano Donald. Kumbuka kuweka nchi Tanzania, city unaweza kuweka Dar es Salaam. So unakumbuka kuweka password zako. Kumbuka kwamba hizi ni hatua ambazo unaweza ukatengeneza account kwenye hulapp. Hulapp ni kama nilivyokueleza hapo, ni website ya kutafuta wafanyakazi, na hizi ndio hatua ambazo unazipitia ili kufungua account yako. Kumbuka hapa kwenye mna robot una click, hapa kwingine una click. Baada ya kujaza hizi information kama unavyoona, first name, last name, email, username na country, city, password na confirm password. So una click hapo submit. Submit hapo inakupeleka mpaka kwamba account yako imetengenezwa. So kitu cha kwanza inaenda sasa ni kuverify zile account yako kwenye email provider. Wait one second, one second. So baada ya kuingia hapa nakuta hii ndio email ambayo imetumiwa na hulapp. Hii hapa. Kwa hiyo tunachokifanya hapa kwenye email na click hii hapa maandishi kwamba unatakiwa nithibitishe maelezo yangu. So baada ya hapo kuna kitu kingine kinafuata, unatakiwa uweke namba za simu. Yep. Weka namba za simu, mtaa uliopo. Yeah. Mfano Mwananyamala, Mwananyamala A, Mwananyamala A, Tanzua. So next hapa ni kuweka maelezo kuhusu wewe kwamba unaweka maelezo gani. Kwa hiyo inategemea ni kuhusu wewe, unaweza kuweka maelezo yoyote ambayo unataka. Kumbuka kwamba hapa ni kuweka mail. So make sure all information hapo umeweka, na kuna information za mwaka wako wa kuzaliwa, hakikisha kwamba umeziweka. So rudia kuangalia kama kila kitu kiko sawa. Kumbuka hapo unaweka maelezo ambayo una nani. Haya maelezo hapa ni option, unaweza uka click. So hivi ndio unavyofungua hulapp kwa account yako. Na hivi ndio unavyokuwa. So unaweza ukacheki account yako, unaweza ukaangalia profile picha yako, ndo kama hii. Kwa hiyo vile vile kwenye account hii moja unaweza ukaja become a tasker, unaweza ukabadilisha, na ndivyo inavyokuwa katika account ya hulapp. So ngoja nikuonyeshe kitu hapa, namna gani sasa unaweza ukaibadili, unaweza ukaposti kazi, namna gani sasa unaweza ukaicheki, kama vile Unahitaji mfanyakazi na unahitaji mtu akufanyie kazi kwa mfano. So unaweza kuja kwa hapa kwenye account yako you has customer na ukaklik hapa ukaona task favor test year test, na hapo unaweza ukaklik post jobs. So kitu cha kwanza unatakiwa uandike identification, yani ni job, utambulisho wa kazi. Kwa mfano kazi inahusiana usafi. So kwa hiyo unaandika hapa captain usafi. Kwa ni specific ile ambayo wewe unataka ule mtu unayemtaka kufanyia kazi afanye kitu gani. Kwa hiyo una click type of job. Ikiwa kama kazi ni ya kufanyika tu online, kwamba unaweza kumpigia simu au kama vile ni kazi kama vile na graphic design unaweza kuweka tu offline. Na kama unataka kuonana na mtu unaweka online, kama unataka kuonana na mtu hakikisha kwamba umeweka offline. So na hapa unaweza kuweka location yako Mwananyamala, mfano Mwananyamala. Kwa hiyo hakikisha kwamba ile ni unaweza ukaandika Tanzua Group kwa mfano hii hapa. Ukaandika hata Tanzua any you want, ule mtaa wako ambao wewe unataka, Tanzua Pharmacy, Tanzua Mwanza, Tanzua Dar es Salaam. So unaweka hii Tanzua Dar es Salaam. So unamwambia huyu ni msafisha, anakuja kusafisha carpet. Unamwambia where this can need to go. Okay. Unaweza ukaweka tu Tanzua again kwa sababu zinakuwa the same, right? Kwa hiyo inakuwa kwamba ni Dar es Salaam. Huyu tesa anatakiwa atoke mkoa gani, city gani, unaweka Dar es Salaam. Haya maelezo hapa ni kwamba usisahau kuweka hii ambayo inakuwa utambulisho wa kazi yako. Ka category of test ni kwamba task hii hapa ni kwamba ni category kama vile ni saluni, makeup, nini. Kwa hiyo unatakiwa uweke hapo. Na hapa kuna kwamba ni option mbili. Ikiwa kama kazi mtu anaweza kufanya online either ni offline unaweka. Na hapa inakuwa kwamba task location ni sehemu ambayo kazi iliyopo. Na hapa ni kwamba mfano mtu unaweza kuwa una kazi hapa, si kazi inafanyika hapa, lakini unaenda kwenye location tofauti. Lakini ikiwa ni location moja unatakiwa uweke yote location moja. Second, next one inafuata hapa ni kwamba task inatakiwa iwe kwenye city gani, unaweka Dar es Salaam. Task hii hapo unaweka Dar es Salaam. Alafu hapa unaweka amount you can pay, amount how much you can pay. So let me say $5 per $2, $4, na unaweka mfano $6 or $5, $6. Kwa hiyo next one here is a, oh I'm sorry. Inayofuata hapa ni kwamba kazi hii inatakiwa iwe mwisho lini au mwisho wa kuifunga hii kazi ni lini. Kwa hiyo unaweza ukaweka dates. Oh, no. Let me do something. Okay. Oh yeah. Hii kazi hiyo ishaisha. Kwa maana hii kazi mara ya kwanza ni kwamba mtu anatakiwa patikane katika tarehe hizi hapa, na hii hapa mtu akishapatikana anatakiwa afanye kazi mpaka siku hii hapa. Kwa hiyo hii inakuwa ni kwa tofauti kidogo, kwamba siku ambayo kazi hii unatakiwa kuifunga na siku ambayo ule mtu uliyempata afanye kazi kwa muda gani. Kwa hiyo inakuwa iko tofauti. So don't make this task private. Make sure unaacha hii, usibonyeze hii. Kwa hiyo hapa inakuwa ni task details requirement ambazo wewe mtu ambaye unamhitaji awe ni mtu ambaye anafanya nini, anafanya awe ni aweje, yani yale maelezo unatakiwa kumtaja. Hapo nakwambia awe chini ya, awe umri miaka chini, yani kuanzia 20 na awe chini ya miaka 50. Lakini kama unataka kama vile ni kijana, mfano miaka 25, unaweka 20, unaweka 30, ni vile wewe unavyotaka. Yeah.
Let me do this. Let me do this. So hapa unapatikana mfanyakazi mmoja. No one. Let me do this. So gender does matter, lakini kila mwanaume unaweka mwanaume. So don't care about that. Specific city does matter. Ila unaweza uka specific city awe city aina gani. Mfano unaweza kuandika Dar es Salaam. So unataka huyu mtu ametokea Dar es Salaam. Does this require yani anakuuliza kwamba hii inatakiwa kuwa sehemu tofauti. Unaweza ukaacha tu hivyo ka left, baadaye uka click save on the next. So baada ya hapo ni kwamba hii hapa ndio unaandika sa maelezo ya kazi. Mfano unaweza ukaandika kusafisha ofisi. Let me one second. Kusafisha ofisi. So haya ni maelezo ambayo sasa unatakiwa uanze kuyaweka sasa. Baada ya kuweka maelezo yako madogo hapo, so next one ni kwamba mtu anatakiwa awe na nini kuja kwenye kazi yako. Mfano unamsema mtu anayekuja kufanya kazi hatakiwi kuwa na chochote. Unaweza ukasema kwamba uje na vifaa vyako, uwe na usafiri, uwe na uwezo wa kufanya kazi kwa haraka zaidi, right? So uwe msafi, uwe msafi, uwe mpole, uwe mpole. So baada ya kumaliza hayo maelezo, haya ni maelezo ya kazi yako, ni kazi aina gani, mtu anafanyia kufanya kazi gani. Hii hapa nyingine inayofuata ni kwamba mtu yule anatakiwa mtu awe aje na vifaa, awe na nini, awe na nini, yani vile vitu ambavyo anatakiwa awe navyo. So na hii ya kwanza hapa ni ndo kichwa cha habari, safisha ofisi kila siku. So hapa unaweza ukai save as draft. Na ukisave hii kwamba inakuwa itaonekana, lakini kwa baadaye unaweza ukai public kwa baadaye, kwa publish hapo kwa baadaye, lakini sisi tunaenda ku publish in time, tuna create account. Kwa hiyo hiyo hapo unakuwa tayari umemaliza. Na unapofanya hivyo ni kwamba yenyewe itakuonyesha wafanyakazi wanaopatikana, na unapoona kazi yako kwamba no one, no task hapa anapatikana. So na sasa hii inasubiria watu ambao watajitokeza online, na kumbuka kwamba unaweza ukaweka sasa wewe kuona kwamba no one, ngoja mimi nitafute. Unaweza ukawa unaweka sasa ambao ili umtafute mtu ambaye atafanya kazi yako, lakini tayari inakuwa kuwa wapi? Ndio hii hapa inakuwa ishakuwepo. So kama unavyoiona inakuwa imeshakuwepo hii hapa. So next one nitakufundisha ni namna gani sasa ya ku become task hapa. Ni jinsi gani sasa unaweza ukatoka katika akaunti yako hii, mfano ukatoka kwenye account ukawa na post header task hapa. So kuna maelezo ambayo unatakiwa uyatengeneze ili kukubaliwa tena kuwa katika task kwenye account ya hulapp. Kumbuka kusubscribe katika channel yetu Tech for Biz Skills, channel ambayo inakupa maujanja mbalimbali kutoka kona zote. So ukiwa na swali lolote kuhusu Tech for Biz Skills, kumbuka kwa kutuachie subscribe, comment yako hapo na sisi tutaipitia. So nakushauri kwamba kama unataka kutafuta mfanyakazi, hulapp ni sehemu ambayo iko sahihi na inaweza kukusaidia kutafuta mfanyakazi kwa haraka kwa wafanyakazi wanaoaminika. Ni website ambayo iko easy kuitumia na unaweza ukatumia wakati wowote ule.